Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Ugiriki yatafuta majibu baada ya moto wa pili kuteketeza kila kilichosalia kwenye kambi kubwa ya wahamiaji barani Ulaya. Mauaji ya wanawake maarufu nchini Afghanistan yatishia mipango ya kusaka amani kati ya serikali na Taliban. Tutamulika tatizo la watu kujiua na kwenda katika nchi ambayo ina idadi kubwa ya watu wanaojitoa uhai na kuona jitihada zinazofanyika kuzuia hali hiyo. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo na uchambuzi. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Kambi ya wahamiaji ya Moria iliyoharibiwa kabisa na moto wiki hii na kuwafanya mamia ya wahamiaji kutoka Syria, Afghanistan na Iraq kukosa makazi. Sasa wimbi la pili la moto limeteketeza kabisa kila kilichokuwa kimesalia. Kikosi cha zimamoto kimekuwa kikipambana usiku kucha kujaribu kudhibiti moto katika kambi hii kubwa kabisa ya wakimbizi barani Ulaya. Wiki iliyopita ilikuwa ni malazi peke yake ya zaidi ya wakimbizi 12,000 yaliyoteketea kwa moto. Baraza la mawaziri nchini Ugiriki linakutana kujadili hali ilivyo na hali ya tahadhari kutangazwa. Zawadi Machibya anasimulia zaidi.
Mamia ya watoto wasiokuwa na walezi wanaondoka kwenda nchi kavu nchini Ugiriki wakitokea katika kambi kubwa ya wakimbizi iliyoungua moto kisiwani Lesbos nchini humo muda mfupi tu baada ya moto mwingine kuanza kuharibu sehemu ya kambi hiyo iliyosalia kuungua kwa moto wa awali. Serikali ya Ugiriki inasema moto wa awali ulisababishwa na waandamanaji baada ya wakazi 35 waliokutwa wameambukizwa virusi vya korona kutengwa. Upepo mkali ulichochea moto ukasambaa mahali kulikokuwa na mlundikano wa familia. Ni sehemu iliyotakiwa kuhifadhi robo tu ya watu 13,000, lakini wanaume, wanawake na watoto wote waliwekwa hapo. Moto huu mpya katika kambi kubwa zaidi barani Ulaya umefufua tena majeraha ya zamani baada ya Waafghanistan, wa Syria na wa Iraq kuingia Ulaya wakitafuta maisha mapya kufuatia makubaliano yaliyofikiwa miaka 4 iliyopita na Uturuki yaliyolenga kuwapa makazi huko. Lakini tatizo lilisukumiwa pwani ya Ugiriki kuwa ndio kituo kilicho karibu zaidi. Na sasa tazama.
Ukweli wa mambo ni kuwa watu wa visiwa vya Ugiriki waliwakaribisha wakimbizi miaka iliyopita, lakini sasa miaka mingi ya kuendelea kupokea wakimbizi imekuwa mzigo mzito kwa wenyeji.
Serikali ya Ujerumani ndani ya nchi inashinikizwa kwa dharura itoe makazi kwa wahamiaji wengi zaidi. Waandamanaji mjini Berlin na Frankfurt wanasisitiza kuwa kuna nafasi.
Aber es ist so, dass die Menschen
Hali ilivyo ni kwamba watu kule wanaweza kuja tu hapa kirahisi na kuishi maisha ya kawaida badala ya kupitia madhila yote haya. Na ndiyo maana tuko hapa tukisema kwamba mji wa Frankfurt una nafasi na ndivyo ilivyo kwa Ujerumani.
Lakini Angela Merkel ambaye amewahi kufungua milango wazi kupokea wakimbizi, kwa sasa amekuwa mzito zaidi kufanya hivyo. Anatumai janga hili jipya litatoa hamasa mpya kwa nchi kama Poland, Hungary na Jamhuri ya Czech kuchangia mzigo huu.
For 5 years we've been saying
Kwa miaka 5 tumekuwa tukisema hili haliepukiki. Kwa nini tunawafanyia hivi binadamu? Kwa nini hatuwapatii ufumbuzi wa aina fulani mahali pa nchi kavu penye nafasi au sehemu nyingine za Ulaya? Namaanisha kuna namna nyingine nyingi tu za kuwasaidia kuliko hali zisizo za kibinadamu kuwakumba watu hawa.
Na sasa kuna changamoto nyingine inayojitokeza huku janga la virusi vya korona likiibua upya zaidi suala la uhamiaji na huenda likafanya iwe vigumu zaidi kwa nchi ambazo zimetetereka kiuchumi kufungua mipaka yake huku zikipambana na janga la korona. Zawadi Machibya, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili.
Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Wanawake watano machotara nchini Ubelgiji walioondolewa kwa lazima kutoka kwenye familia zao na kunyanyaswa kijinsia enzi za ukoloni wameishitaki serikali ya Ubelgiji. Wanawake hao ambao umri wao sasa ni miaka zaidi ya 70 wamesema walipelekwa kwenye vituo vya Katoliki. Wanasema walitelekezwa wakati Wabelgiji walipokimbia nchi kwenye mapambano yaliyosababisha uhuru wa Kongo Kinshasa mwaka 1960. Wakati huo huo, mahakama mmoja nchini Ubelgiji imetaka jino la Patrice Lumumba kukabidhiwa kwa familia yake. Jino hilo liling'olewa kwenye mwili wa Lumumba baada ya kuuawa mwaka 1961. Taarifa kutoka Ujerumani zinasema mwanasiasa wa upinzani wa Urusi aliyepewa sumu Alexei Navalny anaweza kuzungumza tena baada ya kurejewa na fahamu zake mapema wiki hii. Bwana Navalny alisafirishwa kwenda Ujerumani baada ya kuugua akiwa ndani ya ndege nchini Urusi mwezi uliopita. Serikali ya Ujerumani imesema alipewa sumu inayoathiri mfumo wa fahamu. Urusi imepinga jambo hilo na kuituhumu Ujerumani kwa tuhuma zisizo na msingi. Moto mkubwa umeendelea kuwaka kwenye pwani ya magharibi ya Marekani na kuteketeza mamia ya nyumba. Moto huo wa mwituni umeteketeza zaidi ya heka milioni 2. Maelfu ya askari wa zimamoto wanapambana na mioto ipatayo 30 katika jimbo hilo. Watu watatu zaidi waliuawa wakati wakijaribu kukimbia moto kaskazini mwa San Francisco. Jumla ya watu 11 wamefariki dunia kutokana na moto huo mpaka sasa. Mazungumzo ya kwanza kati ya mamlaka za Afghanistan na Taliban yanatarajiwa kuanza katika siku za hivi karibuni, lakini huku mazungumzo hayo yakisubiriwa, mapigano yameendelea na kumekuwa na mbinu mpya ya mauaji jijini Kabul ambayo imesababisha wasiwasi miongoni mwa wanasiasa na mashirika ya kutetea haki za binadamu. Baadhi ya wanawake maarufu wamekuwa baadhi ya waathirika na hilo limesababisha mashaka kuwa mchakato wa kutafuta amani huenda ukawa na athari mbaya kwa hatua zilizopigwa katika kutafuta haki za wanawake. Esther Kahumbi anatuarifu zaidi.
Kwenye televisheni alikuwa mwigizaji kando na kuwa mwelekezi wa filamu za uhalifu. Katika maisha yake, Saba Sahar alifanya kazi na jeshi la polisi la Afghan. Kama mwanamke katika nchi ya kihafidhina, amesaidia kubadilisha dhana za watu kuhusu wanawake. Lakini sasa anapata nafuu katika hospitali baada ya kupigwa risasi mara kadhaa akienda zake kazini.
Nilikimbia kufika eneo la tukio nikamwona amechuchumaa ukutani. Hapo ndipo alikuwa akipigana na mshambulizi wake. Nilipofika pale walikuwa wametoroka. Nilimpeleka mke wangu hospitali kupata huduma ya kwanza.
Mashambulio ya kujitoa mhanga yamekuwa matukio ya kawaida Kabul. Lakini tangu Taliban kutia saini makubaliano na Marekani mwaka huu, mashambulio hayo yamepungua, angalau katika mji mkuu. Lakini hiyo haimaanishi kuwa umwagikaji wa damu umekwisha. Katika majuma ya hivi karibuni, kumekuwa na majaribio ya mauaji jijini yakiwalenga watu wanaounga serikali mkono, baadhi yao wanawake kama Saba Sahar. Fauzia Kofi ni mwanasiasa maarufu na mwanachama wa timu itakayohusika katika majadiliano na Taliban. Alinusurika shambulio la risasi mwezi uliopita. Taliban wamekanusha kuhusika, lakini mashambulio hayo yanaonekana kuwa juhudi za kunyamazisha sauti kali kabla ya mazungumzo hayo. Fauzia Kofi anasisitiza kuwa yeye hatonyamazishwa.
Nikitaka kujieleza kuhusu mimi ni nani, sidhani hili litanikomesha. Mwanzo limenipa nguvu na ujasiri kwa sababu naona sasa raia wako upande wangu.
Wanaume pia wanalengwa katika majaribio ya mauaji. Jumatano, bomu lililipuka karibu na msafara wa makamu wa rais. Haijabainika nani haswa aliyehusika, lakini mashambulio ya wanawake haswa yanaeneza wasiwasi kuhusu maisha ya usoni ya wanawake wa Afghan. Mama wa watoto watatu Razia amekuwa na duka hili la kuoka mikate kwa miaka 10 sasa. Chini ya uongozi wa Taliban miaka ya 90, wanawake hawakuruhusiwa kufanya kazi. Lakini hilo halipo tena katika sera ya Taliban. Lakini wengi kama Razia wanao wasiwasi kuhusu mazungumzo ya amani kwamba huenda yakawa na athari mbaya kwa hatua walizopiga za kutafuta haki za wanawake.
Taliban wakiingia madarakani, sijui iwapo nitaendelea kuishi hapa. Nina matatizo mengi nyumbani. Mama yangu anaugua na hatuwezi kukimu gharama ya matibabu. Kama sio mimi, nani ataisimamia familia yangu?
Hili ni jiji ambalo limestahimili uchungu mwingi. Kuna matumaini ya amani, lakini pia uoga na kutokuwa na uhakika wa siku za usoni. Esther Kahumbi, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London, uko nami Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia hapa London, uko nami Salim Kikeke. Leo ni siku ya kuzuia watu kujiua duniani. India ni moja ya nchi ambazo zina idadi kubwa ya watu wanaojiua. Wanaharakati wanasema inaweza kuwa vigumu sana kwa mtu kujua wapi pa kugeukia wakati ana matatizo. Lakini wiki hii huduma mpya imeanzishwa. Ni huduma ya kwanza kabisa ya kitaifa nchini humo kwa njia ya simu kuwahi kubuniwa na inatumika kwa lugha 13. Suluma Kasim anatuelezea jinsi gani msiba ulivyoweza kuhamasisha kuwepo kwa huduma hii.
Huyu ni Raghav Thakran. Alikuwa na umri wa miaka 18 siku 6 kabla ya kujiua kwa makusudi. Tarehe 6 Januari mwaka 2019, kila kitu kilibadilika katika familia yake, akiwemo dada yake Rashi.
It was very sudden, it was shocking, and
Ilitokea ghafla, ilitushtua sana, kwani hakuna kati yetu aliyefikiria kutokea.
none of us, saw it coming. So my family, we were shattered, we were broken, and it took us a long, long time to even sort of come to terms with what had happened to us.
Hivyo familia yetu iliathirika vibaya sana. Ilituchukua muda mrefu sana kukubali kilichotufika.
Kwa mujibu wa ripoti ya hivi karibuni kabisa ya Afisi ya Kitaifa ya Kumbukumbu za Uhalifu, ni kwamba idadi ya wanaume wanaojiua imezidi maradufu ya ile idadi ya wanawake Wahindi. Afisi ya afya ya umma nchini India imesema wakati ni kweli kwamba wanaume Wahindi hufariki zaidi kutokana na kujiua wenyewe, wanawake zaidi huwa wanajaribu kujiua wenyewe. Alifanya utafiti kuhusu matukio ya watu wanaojiua wenyewe kwa makusudi.
What if my brother Googled a helpline number?
Ingelikuwa je kama ndugu yangu angelipiga simu namba ya msaada ya Google?
What if he tried calling a helpline number and he did not get a response?
Je, angelijaribu kupiga na halafu isijibiwe?
Kutokana na msiba uliotokea, imekuja ari na uamuzi thabiti. Rashi alianza ombi la kuweka namba ya simu ya kutoa huduma ya msaada kwa watu wanaotaka kujitoa uhai wao.
When it got launched for the first time, I was able to take that sort of a breath and just sit with that victory, just sit with that win.
Ilipozinduliwa huduma hii mara ya kwanza, niliweza kushusha pumzi kwa kupata ushindi huo.
And I guess I felt, and my mom was next to me, and we were both just sort of, we broke down and we just started crying because in that moment, we really, really missed Raghav.
Mimi na mama yangu aliyekuwa karibu na mimi tulianza kulia kwa sababu ni wakati huo ambao tulimkumbuka sana.
Rashi anahisi kuwa kuna unyanyapaji uliojikita kuhusu afya ya akili katika jamii. Leo hii yeye ni mtetezi wa afya ya akili na anafanya kazi za kampeni ya kuzuia watu kujiua. Wakati msiba wa kumpoteza mdogo wake hautasahulika, Rashi ameridhika juu ya jinsi juhudi zake zitakavyohakikisha kuwa maisha ya watu wengine wasiokuwa na hatia hayatapotea kutokana na kufanya tukio baya kama hilo. Suluma Kasim, BBC.
Na tukisalia katika suala hilo hilo la afya ya akili, utafiti unaonyesha kuwa mawasiliano ya wazi na kuhusu magonjwa ya akili husaidia katika kuzuia watu kujiua. Mazungumzo haya muhimu yana uwezo wa kuongeza ufahamu na uelewa ili kumwondolea mtu upweke, hali ambayo husababisha kujiua. Takriban watu 800,000 hujiua kila mwaka duniani. Kwa mujibu wa takwimu katika mataifa mengi, idadi ya wanaume wanaojiua ni kubwa kuliko ya wanawake. Nchini Kenya kumekuwa na taarifa kadhaa za waigizaji maarufu wanaume ambao wamejiua. Mwandishi wa BBC kitengo cha afya Mercy Juma amezungumza na wasanii Nameless na Bien wa Sauti Sol kutoka Kenya kuelewa namna wanavyokabiliana na dhiki zinazotokana na kazi wanayoifanya.
Mziki wa Nameless umekuwa ukivuma kwa zaidi ya miaka 20, ila masuala ya afya ya akili hayakuzungumziwa kwa uwazi wakati huo. Sasa Nameless amelivalia njuga suala hili akitumia pipa.
Mtu akisema niko kwa dustbin, yani inamaanisha niko na stress. Saa zingine ukiwa hapo peke yako unaweza kufanya kitu ikuwe kubwa sana kwa kichwa yako mpaka yani ikufanye ukuwe depressed ama ukuwe chini sana, na ukiongea na watu wengine wanaweza kufanya uone sio mbaya vile unaona. Unajua, nakumbuka gazeti yani kubwa yani ya taifa iliandika yani pages 2 ya kwa nini wanaona Nimefanya makosa kwenye nyimbo, career yangu sasa imeisha. Unajua, yani iliniuma. Yani afu huwezi onesha watu hivyo kwa sababu wanaona ni Nameless manze, jina kubwa unajua. So una deal nayo tu ndani na unajiaffect. Wanaume tunakuanga tunaambiwa, unajua, lazima ukuwe strong, lazima usioneshe weakness, unajua hiyo ndio unasema sasa wewe ndio mwanaume, unajua. Na shida ni kuwa ukificha ndani lazima itatoka. In a certain way itatoka. Either italipuka siku moja, ndio nasikia watu wengine wana commit suicide, ama utakuwa na depression, na hiyo itakuwa tu lazima, hata hujui kuhandle, unajua. Na watu wanaona depression ni failure.
Bien sio tu mmoja wa bendi maarufu Sauti Sol. Mradi huu wa Dustbin unamweka katika nafasi nzuri ya kuboresha afya ya akili.
Mtu ambaye si msanii hawezi akaelewa wasanii sana. Unapata unaangalia msanii unaona, huyu jamaa ako na kila kitu kwa maisha yake, mbona hana raha? Ako na gari poa, ako na bibi poa, ako na yaani ako na watoto. Na ni kwa sababu kila saa ukitoka nje we ni mali ya watu. So watu watakwambia vile utabehave, mtu atakwambia upige picha naye hata kama hujisikii kupiga picha hiyo siku, hata kama hiyo siku wewe ambao uko kwa pipa, kwa dustbin, mtu ajui uko wapi emotionally. Lakini society inakutaka wewe ni mali ya umma. Hakuna mtu ambaye anakuangalia kindani ndani kuuliza, umekuwa ukisikiaje leo? Watu kidogo sana niuliza, na Bien mazo uko aje emotionally, uko happy? Hakuna mtu niuliza hivyo. Lakini mandugu zangu hapa wasanii ambao pia ni wasanii wamepitia haya mambo, wanayapitia kila siku. So nikiwaambia hawa wanasema, mazi hata mimi by the way nimekuwa nikigo through hiyo kitu. Ulifanya nini? Hata kama hata nipatie solution poa, hata niambie, yani nitafeel ni kama niko na yeye in the struggle. So ni important sana kuwa na kamati ya watu ambao unaweza ukaongelesha who are in your field.
Ikizidi sana, unajua inafika place hata kiubeste huwezi saidia mtu kwa sababu inataka professional help. Unataka kusema okay, tukipita hiyo level ya kuongea na kushare na bado unaona ni stress, yani haiwezi saidia, hapo ndio unasema okay, bra, you need to see a doctor.
Nameless huyo akimalizia taarifa hiyo, na tuzungumzie zaidi, tuzungumze na mtaalamu wa saikolojia huyu Hiram Chomba, yeye yuko Kirinyaga nchini Kenya. Karibu sana Hiram. Labda kwa kuanza, tukiangalia takwimu ambazo zipo ni kwamba wanawake wanaonekana kuwa na msongo wa mawazo zaidi na magonjwa ya akili zaidi kuliko wanaume, lakini idadi ya wanaume wanaojiua ni kubwa kuliko wanawake. Kwa nini?
Jambo la wanaume ambao hawana ile support system ama wale wakiwa na udhaifu fulani ama huwa wanakuwa sana kuliko wale ambao wako na marafiki na wanaume wenzao. Kwa hivyo jambo la kwanza ni mwanaume, pengine wakati mwingine tunaona wanaume ndio wanaongoza katika takwimu katika mambo hivi, na pia kukosa kazi, vijana wanakosa kazi, na mara nyingi wanapopitia mambo kama haya wanajitenga. Mtu anahisi yako peke yake, pengine kama kwa boma wewe ni bwana unategemewa. Kwa hivyo unapata mwanaume anajitenga, na wakati ambapo anajitenga kuna uwezekano sana yeye apate kuwa na zile hisia za kutaka kujitoa uhai kutokana na msongo wa mawazo. Kwa hivyo naweza sema kuna mambo mengi sana yana wanaume pia kujitoa uhai. Jambo lingine ni kwamba wanaume wanatumia njia ambazo mtu hawezi okolewa, pengine kutumia kamba, pengine kuruka kutoka kwa mahali fulani juu. Kwa hivyo ukitumia njia kama hizo ni vigumu sana mtu kama uweze kuokolewa. Wakati mwingi huwa wanafariki. Wanawake pande ile nyingine huwa wanatumia njia ambazo sio not too lethal, sio zinaweza sababisha kifo kwa urahisi sana. Hivyo kuna uwezekano wanaweza okolewa kwa urahisi. Hivyo kuna mambo kadha wa kadha kusababisha wanaume wakuwe hivyo. Na pia jambo lingine, wanaume kukosa ile nimesema system, maana yake pengine wanashindwa kuzungumza, wanajiona.
Na ndio hapo nataka kuuliza kwa nini wanaume wanakuwa wazito sana kuzungumzia masuala ya matatizo ya akili kusema kweli?
Kwangu mimi nafikiria kwamba wanaume wanazungumza tofauti, sio zile pengine wanawake wanatumia. Wanaume wanazungumza kwa njia tofauti. Wanaume wakienda pale kwenye baa, pengine kwenye mpira, wale wanapatana pale Kuzungumza. Maanake wanaume kwa wingi huwa hawana wanapatana pengine kama kwenye nyumbani hivi ama zile social, mara nyingi wanapatana kwenye bar ama kwenye soko. Hivyo kama mtaalamu anasema wanazungumza, lakini kwa njia tofauti tofauti. Ni vyema tuweze kujiuliza, je, ni njia gani wanaume wanazungumza nazo ambazo tunaweza wafikia mahali walipo? Mimi singependa pengine tuseme wanaume ndio wenye shida, maanake wanapitia shida, sio wao wenye shida, sio wao wanasababisha.
Naam.
Kwa hivyo ni vizuri tuwafikie mahali ambapo wapo, tusiwadokezee kidole cha lawama, tuwasaidie, tutafute njia ya kuwafikia.
Nashukuru sana Hiram Chomba ukiwa Kirinyaga, shukran sana. Line sio nzuri sana, kwa hiyo nadhani itabidi tumalize tu mazungumzo yetu hapa. Bila shaka umeweza kutupa mawili matatu ambayo yamekuwa ya manufaa katika swala hili nyeti kabisa. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke, nitarejea baada ya takriban dakika 2. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Maelfu ya wahamiaji kutoka Ethiopia na Somalia wamekwama nchini Yemen. Walikuwa wakielekea nchini Saudi Arabia ili kutafuta kazi. Badala yake wanaishi katika hali duni na ya kusikitisha, huku wakiwa hawana uwezo hata wa kurejea nyumbani. Beryl Wambani anatusimulia taarifa hii.
Hawa ni wahamiaji kutoka Ethiopia na Somalia. Wamekwama nchini Yemen. Wengi wao walikuwa wakielekea Saudia ili kutafuta kazi.
يضربوا حق مطعم والله من ايه اول كويس 100 100 عليهن يضربوا، عليهن يضربوا، وكر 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 يعني يضربوا يعني كورونا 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 روح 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 عدن نانا ما يبقى خلاص بلاد حقكم يروح ما اعرف.
Walitufumania katika migahawa. Mwanzoni hali ilikuwa sawa, lakini sasa tunapigwa. Wanasema kwamba sisi ndio chanzo cha maambukizi ya virusi vya korona na wanatuamuru tuondoke. Sitaki kusalia mjini Aden.
Inakadiriwa kuwa wahamiaji 14,500 wamekwama nchini Yemen. Wanaishi katika majengo ambayo hayana watu na yasiyokuwa salama.
المهاجرون أيضا يتعرضون للتمييز والإقصاء من المجتمع.
Wahamiaji hawa wanabaguliwa na kutengwa na jamii.
يعتبر الكثير
Wengi wanaamini kuwa wanaleta magonjwa na kusambaza maambukizi katika jamii.
يأتون بالأمراض وينقلون العدوى بين المجتمعات.
Vizuizi vya kusafiri vilipunguza idadi ya watu wanaoingia Yemen, lakini pia vinawachelewesha wale wanaotaka kurudi nchi zao.
المهاجرون عبر بوابات الدخول يعانون خطر الاختطاف والتعذيب من قبل المهربين، وأيضا المتاجرون بالبشر يطلبون الفدية من أهاليهم من إثيوبيا لفديتهم وإطلاق سراحهم.
Wahamiaji hupata changamoto mipakani. Kuna hatari ya kutekwa nyara na kuteswa na wanaofanya magendo ya kusafirisha watu. Wanadai kikombozi kutoka kwa familia zao huko Ethiopia ili waweze kuwaachilia huru.
Wahamiaji wengine wanaishi bila maji safi au huduma za afya, na kama Wayemeni tu, maisha yanazidi kuwa magumu kila kuchao. Beryl Ambani, BBC.
Naam, na mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu wa leo. Usikose kuungana nasi tena kesho kwa matangazo mengine ya kusisimua kutoka hapa hapa BBC Idhaa ya Kiswahili. Jina langu ni Salim Kikeke na watakieni usiku mwema. Alamsiki.